Siku ya kuzaliwa ni siku muhimu sana kwa kila mtu. Wapo ambao wanasherekea, wako ambao pia hawajui hata wamezaliwa siku gani. Hili ni tatizo. Hivi una akili wewe? Mtu anakumbuka siku yake ya kuzaliwa, alafu wewe unamletea maji machafu unamwagia. Hivi una akili wewe? Mletee keki akate. Au mnasemaje washikaji? Keki ni muhimu, mpe pesa siku yake ya kuzaliwa, anasherekea. Sasa unajua unamwagia maji machafu. Ah, jamani. Unamwagia maji machafu, keki haukati, wala pesa upati. Alafu anakuambia happy birthday. Hem, dondosha comment yako niambie, wewe unaona kama ni fair au ni mieyusho au inakuwaje? Hivi una akili wewe?
Hivi ni kweli?
Wanasema hip hop imezaliwa Arusha. Hivi ni kweli? Kwani Mwanza haijazaliwa hip hop? NIKKI WA PILI ni msanii wa hip hop anayezingatia uandishi unaozingatia urari wa vina na mizani. Hivi ni kweli?
Mama ma ex wangu na wadis, mana ma ex wangu wote walikuwa rahisi.
Instagram ya NIKKI WA PILI ina followers milioni 2.3. Milioni 2.3. Ila ukicheki YouTube toka aanze kuupload nyimbo zake aje kugonga viewers 500,000. Hili ni tatizo. Instagram anagonga viewers kibao. Sasa ina maana ni ushabiki mandazi au inakuaje wana? Unasema mimi Nikki na kuappreciate sana unajua. Nikki mimi napenda kile ambacho unakifanya. Nikki bro unani-inspire sana. Ila sasa akiupload nyimbo zake YouTube watu hawaendi kuangalia, wanaoangalia watu 300,000, 200,000 au tununue viewers. Tununue nini NIKKI WA PILI? Hivi ni kweli? Kijumlisha nyimbo zote ambazo ameziupload anagonga viewers milioni 1.6. Ukizungumzia wasanii watano wanaotoka Arusha wanaofanya hip hop, huwezi acha kulitaja jina la NIKKI WA PILI. Hasa unatajaje wasanii wa Arusha wanaofanya hip hop afu usimtaje NIKKI WA PILI? Are you serious kweli? Show ni moja kati ya vitu ambavyo vinawasaidia sana wasanii wengi kukutana na mashabiki wake na kufanya kile kitu ambacho mashabiki wake wanapenda. NIKKI WA PILI ni moja kati ya wasanii ambao hawajawahi kupiga show nje ya Afrika. Hivi ni kweli? Hata nje ya East Africa? Da! Inakuwaje NIKKI WA PILI bro? Tatizo nini? Nini tatizo kamanda? Nilikuwa nimesahau. Hivi unajua hata NIKKI WA PILI hajawahi kuwa na show zake mwenyewe. Hatujai kuonaga hiyo. Hivi ni kweli? Nikki kwenye game kitambo, lakini bado hatujaona collab yoyote kutoka nje ya Bongo. Tunakusubiria tu muda mrefu kwenye game. Hivi ni kweli? Wanasema flow NIKKI WA PILI ni mieyusho sasa hivi ukikompea na mwanzo ilivyokuwa. Hivi ni kweli?
Hiki ni chumba cha wanaume, mchumba inatakiwa hizo sauti ziwe chini, sio juu kama sederea. Ila kuna vina vitamini kama ziwa, kama ujamini wamene umebarikiwa.
Asante. Cheki hapa.
Mdada akasema we kaka, oh boy, najua unatoka Arusha homeboy, napenda nyimbo yako ya sinuki perfume wala sinuki jasho, nana na fume uswazi hakuna mipasho.
Haki ya Mungu, unaniacha. NIKKI WA PILI ana staili yake moja akiimba mzee. Unasema Sinza mori hii na mtori hii.
Eti nyama ziko chini tuliza mtori hii, mori kama sai sio sinza mori hii.
Hizi ni zimekuwa ni nyingi sana bro.
Demu wako 4, we mwenyewe 4, 4 4 4, mnalala mkiota rava 4. Ita toto konyeza toto legeza, weta taelekeza ilipo meza.
Hivi ndo staili ya NIKKI WA PILI sasa hivi.
Weusi viburi mitindoni, mapishi ya rapu sindo jikoni.
Hivi ni kweli NIKKI WA PILI ni msanii wa kwanza Tanzania kutangaza nia ya kuwa rais, ila hatujui ni mwaka gani atakuja kuwa rais. Ndo msanii wa kwanza kusema kwamba dream yake ni kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. NIKKI WA PILI, msanii msomi, lazima tuwe na rais msomi. Usione nimekaa kiasara, usione nimekaa kiasara na kula matunda yangu.
Sone nimekaa kiasara, sone nimekaa kiasara na kula matunda yangu.
Mimi naitwa Mo Town Sanya. Samahani kwa hilo.
Hivi ni kweli?